Sema wewe jua wadada wengi, masuperstar wengi wamechezea ujana.
Okay.
Masuperstar wengi wamechezea ujana. Wema simchukii, ana roho nzuri, simsemi vibaya. Na siwezi, na hata ukikaa na Wema atakwambia labda alimeza pitu sana, walifanya abortion, either of two, ndo maana the experience. It's true. Mwambie yes ni Wema. Lakini kama unajua kuna saa nyingine wanasema sema ukweli wenzako wapone. Mimi nasema ukweli. Mimi nasema ukweli, nilikuwa nameza sana pitu. Sijawahi kufanya abortion.
Yeah, and you said it. Yeah.
Lakini mimi kwa kumeza pitu bampa tu bampa, ai umu kutumia condom. Kati ya watu wanaotumia condom ni mimi. Kwa sababu kwanza mimi I love sex.
Okay.
Sawa. Mimi napendaga yani nikiwa na mpenzi wangu tutiane. Tiana ni njinga njinga, sio tunaiti tunaanza kugusana, sio njinga njinga brother.
Mkiki mkiki.
Mkiki mkiki, mi kazi ye kazi, pa pa pa. Kwa hiyo naogopa sana ukimwi kwanza first of all kwa sababu mimi najua nimeshindikana.
Yeah.
Kwa hiyo kati ya vitu ninavyoviogopa naogopa ukimwi na mimba.
Yeah.
Kwa sababu mimi mamangu nigombanaga na mimi nilifukuzwa kwetu eh. Sijui kumwambiaga mtu ishia.
Really? Okay.
Nilifukuzwa kwetu kwa sababu nilikuwa msagaji.
What happened?
Kwa hiyo I told you I'll surprise you.
No, this is Funguka na Ray Talk Show. Yeah, nimehitaji ufunguke.
Kwa hiyo ni hichi kitu sijawahi kuongea. Mimi nilikuwa ni msagaji kabisa.
Yeah.
Na nilianzaga kama utani.
Okay.
Mimi nilivyokuwaga shule nilikwambia tulikuwaga tuko day scholar, lakini nilikuwaga boarding kwa sababu nilikuwa mtukutu.
Yeah. Okay.
So tulipopelekwa boarding, mimi babangu alikuwa yuko anajiweza na mpaka kesho anajiweza, lakini babangu ni mtu ambaye sasa hivi ndo namuelewa alivyokuwa anatulea kwamba tujifunze kukosa, tujifunze kuwa na discipline na tujifunze kuwa na adabu.
Yes.
Na kama sio babangu mimi sasa ningekuwa teja if I said so. Kwa sababu mimi ni kichaa. Mimi nimeanza kuchora tattoo nikiwa darasa 5. Tuache kwanza hapo. Yes, na tattoo hii hapa ya msalaba nimechora nikiwa darasa 5 na mkorosho. Mimi nilikuwa nilianza lesbian kama utani. So babangu mimi alipokuwa akitupeleka shule anatupeleka na vitu ambavyo viko limit na ukivimaliza it's you unatumia akili yako kuviweka.
Okay.
Na tulikuwa tunapewa blue band tu na nido basi.
Okay.
Sasa tumeenda shule tumekuta utofauti kwa sababu shule nilikuwa nasoma mimi kidogo kwa na uwezo. Lakini babangu mimi ananipeleka shule za kishua ni kama anakuwa karibu anakuwa embarrassed hivi. Alafu watu wa kishua wanaishi maisha fulani, alafu wewe hauishi. Alafu girls. Kabidi nianze kujifanya tomboy. Tomboy, tomboy, tomboy. Unajua mazoea yanajenga tabia. And then I become who I was acting.
Yeah. Yeah.
Sawa.
So you pretended to kuwa tomboy ili
And then at the end of the day I had to be. So kwa sababu watu wanataka wameshakupa, so watu wakawa wananipa vitu. Kwa hiyo nakitaka yogurt. Naletea watu wanagombania kabisa. I come, this is for I come.
Kukupa.
Wanagombania kwa sababu mko kwenye population ambayo ni wanawake tu. Kuja kumuona mwalimu handsome tofauti ni wababu wanawafundisha nini. Kwa hiyo handsome ndo nilikuwa mimi, nikawa nanyoa, navaa mlegezo, ikifika kipindi cha prep navaa matraki, yani hivyo. Sio unanielewa. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vile watu wasichana wanitaki. Ni kukisi kule sawa, ikaja kufika kuna mdada msitaki kumtaja jina. That woman akawa anataka vitu. Kwa hiyo I come I don't want to say deep, lakini ndo I become that.
Okay.
Kwa hiyo nikawa lesbian hivyo hivyo, nikawa nafukuzwa shule, shule hii, shule hii, shule hii, shule hii kwa sababu ya hiyo tabia.
Ya hivyo. Okay.
And then I embarrassed my father. Then he decided to chase me away. Sasa babangu ni mzee wa kanisa. Mamangu, sisi wote, oh my God, I'm sorry.
It's okay.
Mamangu pia ni mimi ni Irene, sorry mdogo wangu anaumwa.
Subiri kwanza. Weka okay, basi jibu.
Irene.
Halo, shikamoo dada.
Kwa?
Niko ofisini.
Nakuja basi namalizia interview.
Haya, saa ngapi utafika?
Kwenye saa 10 hivi utakuwepo, maana ndo niko katikati ya interview.
Eh, basi haya.
Unaumwa sana?
Eh,
Oh, wewe unaumwa sana au unataka kuniona ni surprise birthday yangu? Nakuja. Mimi sikuamini. Aya, poa, nakuja. Nakuja basi saa 11 au unaweza kunisubiria hapo mpaka saa 11? Yaani in the between nitafika hapo.
Kwenye saa 11 sawa.
Aya, poa.
Haya.
Kesho birthday yangu, she lied to me, nataka ni surprise.
Maskini. Really?
Yeah, kuja ile kesi.
Happy birthday in advance.
Thank you, sorry. So kuwa vile ndo baadaye babangu akaona hii sio tabu, nikafukuza.
Mama alisemaje ulivyofukuzwa?
Mama akaniambia, unajua maneno ya Kiafrika yale. Ukirudi hapo utarudi na either una ukimwi au una mimba. Usijifanye wewe unajua sana kulala na wenzako, watakutia mimba. Kwa hiyo neno nikasema wewe, not like that. Not like that.
Okay.
Kwa hiyo mimi ndo nikawa naanza kuwa
Hapo ulikuwa yani form ngapi ulivyofukuzwa?
hapo nimemaliza form 4. Subiri mpaka nimemaliza form 4. Nimemaliza, babangu akaniambia toka. Kwa hiyo nikaenda kwa aunti yangu nikamalizia A level kule Arusha.
Okay.
Nimemaliza ndo nikaja Dar.
Okay.
Naye alinishinda maana nilikuwa chronic, nilikuwa sivai nguo za kike, I was completely a tomboy.
Really?
My dear, don't mock God, eh? Yaani kuna vitu ambavyo naambiaga watu usijifanye usijaribu kuact kitu if there is no scene. Yaani kama hamna kamera, don't act because you will become who you really are, you really want to be. Yaani usijifanye. Usijifanye maskini utakuwa maskini.
Kweli?
Ukijifanya tajiri utakuwa tajiri.
True.
Ukijifanya tomboy utakuwa tomboy kweli. Lakini kama ukijifanya maskini kwenye kamera hivi hai make sense. Sababu ni just a scene alafu kutoka hapo unakuwa mtu mwingine.
Mwingine.